Hey, mtanisamehe na live zangu za kuchelewa sana kwa sababu nakuwaga nafanya kazi, lakini pia at the same time nafanya kazi at the same time na nataka kuwa kwenye mitandao pia. So nimekuwa nikipata maswali sana. Ngoja niangalie kama niko na sauti. Yep. Nimekuwa nikipata maswali mengi zaidi kuhusiana na scholarship za bachelor degree au za degree ya kwanza, watu wakisema kwamba zipo zinapatikana au ni tusemeje, vitu kama hivyo. So ngoja niingie huku niwe naweza kusoma comment zenu. Kwa nini? Ngoja nione kama naweza nikajiona. So kwa kitu ambacho naweza nikasema kwa Sweden hamnaga scholarship za bachelor degree, na nchi nyingi za Ulaya au nchi nyingi sana iko hivyo kwamba unakuta bachelor degree hawatoi zaidi, wanawekeza kwa mtu wa masters au mara nyingi ziko hapo. Jamani, nilikuwa nataka nijaribu niweze kuona comment. Basi tutafanya hivyo tu. So bachelor degree scholarship mara nyingi waga, yani kwa Sweden hamna, mara nyingi zipo za nini. Itabidi niwe nasogea hapa kusoma comment kwa sababu niko na simu nyingine hapa. Sasa na ndo nilikuwa sijamaliza kuiset, naona siwezi kujiona nikiwa live. So ningeweza kuona nikiwa natakiwa niende kwenye account nyingine, na hiyo account nyingine sijaiweka. I mean sija set kwenye hii simu, ndo ningeweza kuona comment zenu. But I really wanted to read your comment. Sasa tunarudi pale pale kwenye story yetu kwamba scholarship za bachelor degree zipo au hazipo. Kwa Sweden hawana scholarship za moja kwa moja za mtu kuja bachelor degree. Lakini kinachotokea kwamba kuna watu wengine unaweza ukatumia mbinu zikakufanya ukapata scholarship ya bachelor degree na vitu kama hivyo vinawezekana. Lakini sasa labda uwe ni mtu ambaye kwa mfano labda tuseme wale watu wako wanafanya vizuri, labda tunaweza tukasema tunavyosema kama kuna wakati mwingine tunasemaga Tanzania One, tunatumia hilo neno, lakini I don't want to say kwamba Tanzania One sana. Lakini ni ile kwamba unaweza unaomba moja kwa moja kwa chuo. Na ukiomba moja kwa moja kwa chuo probably unaweza ukapata. Sijui kuna nileo kusikia story ya mtu ambaye amepata scholarship. Lakini kuja kusoma Sweden inawezekana, kuja kusoma bachelor degree ukiwa na hela tu inawezekana. Kwa sababu kuna ni kama tu ambavyo unakuwa unasikia watoto wa watu gani si wanasoma nje, si wanafanya nini, watu wanaweza kufanya hivyo vile vile. Unaomba admission kama admission, alafu kisha kwa asanteni jamani kwa mnao like, jamani tu like hii video, tu share kwa watu iweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusaidia. Hatuna tunachogeni sana. Jamani, mimi sio shabiki wa Chelsea, lakini tu ni kwamba tu humu ndani hichi kikombe ndio kipo. So kwa hiyo sasa unaweza ukaomba kuja kusoma bachelor degree na ukapata kuja kusoma kama admission ya kawaida. Lakini pia at the same time unaweza ukaomba, let's say kuna wale watu ambao ni wang'ang'anizi kama mimi. Unakiandikia chuo unaambia naomba scholarship, au mimi unatumia matokeo, atakwambia na namna gani, unaweza ukajaribu vitu kama hivyo. Alafu sasa ukasikiza, kwa sababu ukiandikia hamna mtu atakuchapa fimbo, Hamna mtu atakufukuza nyumbani kwenu. Wewe uko nyumbani kwenu Tanzania na wao wako huku, wao ndio wanajaza maneno. Sasa utakuwa unajijazia wao kwenye maneno, unaambia tu kwamba possible nikitaka kupata scholarship kwa bachelor degree inakuwaje? Watakwambia vile ambavyo wenyewe wanasikia kwamba labda hatutoi scholarship kwa bachelor degree kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo vyote vinawezekana. So unakuta mtu kwa bachelor degree ndo unaweza ukafanya namna hiyo kwa Sweden. Lakini nchi nyingi unatakiwa ujue tu kwamba hawafanyi. Nchi ambazo waga zinatoa ni China, ambazo waga ndo wanatoaga hizo scholarship za bachelor degree. Nchi gani nafikiri Sweden na North Korea. Ni nchi chache, lakini nchi nyingi za Ulaya hasa wenyewe hawaamini katika kumpatia mwanafunzi bachelor degree scholarship, wanaamini kumpa mtu wa masters, na kama nilivyosema ni kwa sababu mbalimbali mbali, lakini one of the reason ni kwa sababu mtu unapokuwa unafika level ya masters, you're ready to be a leader or you're ready to become a global leader or someone ambao utaweza kulead na utaanza kufanya nini, so then unakuwa unahitajika kufanyika vitu kama hivyo. So yeah, ndo hivyo iko namna hiyo. Lakini pia ikitokea unapata labda hizo sasa za kuja kusoma Sweden labda, au wakati mwingine kama ukalipia admission, ndio hicho kitu pia nimekuwa sasa hivi nikipromote sana kwamba wakati mwingine wazazi, kuna wazazi ambao wapo wana uwezo, mna uwezo wa kulipia watoto wenu wakaja, mnampatia tu mtoto exposure, mwache mje. Kama una uwezo wa kulipia, walipieni watoto waje. It's not a bad thing kuinvest kwenye kitu kama hicho. Lakini sasa wewe mwanafunzi unayokuja unatakiwa ujue pia, ukifika masomo mengi ya bachelor degree hayafundishwi kwa Kiingereza. Wanafundishwa kwa Kiswidi masomo mengi, lakini inategemea pia na program au na kozi mtakaokuwa mnasoma kwenye hiyo program. Kwa hiyo unaweza mkasoma kwa Kiingereza pia, lakini mengi ni kwa lugha yao. So you have to get ready. Probably unaweza ukaambiwa ukafanywa requirement ya language, lakini kwa masters ndo hapo hatunaga nini? Hatunaga requirement ya language. Masomo mengi ya masters yanafanyika kwa English au kwa Kiingereza. Kuja na mimi nilete swag. Mimi ni Msukuma, sasa hizo swag sio nitaziweza wapi? So yeah, that's it. Mnaweza mkaniuliza maswali. Asanteni watu kwa kujoin jamani. Asante by EP kwa kujoin. Light Walema, asante kwa kujoin. The Cute 26, asante kwa kujoin. Elizabeth George Bujiku, thank you so much. Baljan 65921, asante kwa kujoin. Yes, aha, na ku accept soon. Hatherika, asante kwa kujoin. Hello, hello Hatherika, thank you so much. Leila Darwish, thank you so much. Hello Oli, natamani sana kupata scholarship nije Sweden kusoma masters. Tena wametangaza majibu ya juzi, ila sasa hivi jamani, scholarship za Sweden zimekuwa competitive. Hivi unaweza ukaamini watu wametoa majibu, watu 7 ndo wamepata. Lakini mwaka wetu sisi tulipata watu 15. Watu 15, yes. 15 au 14, yes, 15 au 15, mmoja hakuja. Alibaki kwa sababu ya COVID, alikuwa amepata scholarship ya mwaka mmoja. Yeye alikuwa ameomba zile program za mwaka mmoja, kwa hiyo alipata, lakini sasa hivi zimekuwa na competition. Lakini trust me guys, msi give up. Yaani msi give up kwa sababu huwezi jua katika hao 7 siku moja itakuja kutokea wewe. Lakini wamepunguza, na ninajua kwa nini wamepunguza, kwa sababu sasa hivi nguvu wanaongeza sana kwenye nchi ambazo hazifanyi vizuri kwenye local democracy. Kuna project moja nilifanya nikiwa niko huku Sweden, na wakati tunafanya hiyo project mimi nilikuwa nafanya kwenye upande wa health equity, na tulikuwa tunafanya kazi na nchi za Eastern Europe, alafu kulikuwa kuna East Africa, lakini pia kuna Southern Africa na nchi nyingi za Afrika. Na katika nchi ambazo zilikuwa hazifanyi vizuri democracy, kulikuwa kuna Russia, kuna Ukraine ambao wenyewe wanafanya vizuri, lakini sasa jirani yao ndio ilikuwa kuna hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndio wameongeza nguvu nyingi huko. Na nakumbuka hata kipindi kile vita ndio imetokea, watu wengi sana walipewa scholarship kule, kwa sababu those people really need exposure, lakini pia wanahitaji kusaidika, kwa maana kwamba hivyo kuwatoa wanawasaidiaje sasa, kwa sababu unapopewa scholarship sio kwamba tunapewa tu tupate hela tuweze kula, lakini tatizo main reason ya scholarship huwa ni kuwafanya watu wa kwende kujifunza, aongeze elimu, arudi kuja kusaidia nchi yao.
Mtusamee sisi ambao tunabaki. That's why we are helping you online. Ndio maana tunasaidia hapa. Kwa msinichambe. So usigive up na utapata. Lakini pia mtu ukiwa unatafuta scholarship, usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Kuna scholarship nyingi sana. Kwenye YouTube yangu ukienda, kuna link nyingi nimeweka pale, na uwaga na update ile video. Ukienda tu kwenye YouTube channel yangu ya Olive Swahili, una Google link au tovuti, nafikiri nimetumia either link au tovuti za kupata full funded scholarship. Ufu andika hapo kwenye Olive Swahili utakutana, afu angalia kwenye comment utakuta na linki mbalimbali ambazo ni trustworthy, unaweza kuomba scholarship. Kwa hiyo usiombe tu kwa Sweden, usiombe kwa nchi zingine. Kwa mfano kama mimi wakati na apply nilikuwa nimeomba Chevening na nilikuwa nimeomba Sweden, na ni Chevening nilipata, lakini ilikuwa ni mwaka mmoja. Nilipata admission, nikapata kila kitu, ila sikuenda kufanya mtihani wa Kiingereza. Na ni kwa nini sikutaka kufanya mtihani wa Kiingereza? Kwa sababu I just wanted to give it a try. Mimi nitaka nijifunze Chevening. Mimi malengo yangu yalikuwa ni Sweden. Kwa nini nilikuwa nataka Sweden? Kwa sababu ni miaka miwili, lakini Chevening ilikuwa ni 1 year, na mimi sikutaka kukaa Ulaya mwaka mmoja. Sasa mimi mwaka mmoja utanisaidia nini? Ile tu nakaa nitakuwa niko mapresha ya shule na nini, kabla sijajua maisha yameshaisha. So I just wanted to stay 2 years, alafu ndo niweze kurudi nikiwa nimesha enjoy sasa. Basi, so that's what the reason. Kwa hiyo usiombe tu huku, lakini pia kuna Canada, kuna Austria, kuna Australia, kuna hizo na kuna nchi zingine pia. Angalia, hakikisha unasoma kama ninavyosemaga tu. Mimi hili neno nitalitumia mpaka siku napotea au nazeeka. Soma maelezo mpaka nukta. Yaani wewe kati ya kitu pekee kinaweza kukufanya uka win scholarship ni kusoma maelezo. Soma mpaka kila kitu. So unapokuwa unasoma hizo, angalia wewe kitu gani kinakufavor. If you want to stay in Europe, maybe labda ndo lengo lako, au unataka tu ni kwamba mimi nipate hiyo masters, kwa sababu kujisomesha masters kwenye nchi zetu ni bei. Mfano kama mimi masters ya public health ilikuwa sijui ni milioni 8, sijui milioni ngapi au zaidi, ambapo huku ni milioni ilikuwa ukicalculate ilikuwa inafika kama milioni 75, lakini mimi hainihusu, ilikuwa ni wao ndo wanalipa. So lakini pia the same milioni 75 kwa miaka miwili tunaongelea, lakini pia na nalipwa accommodation, na mimi ilikuwa niko full funded. So hivyo. So wakati mwingine wakati tunapopata scholarship sio kwamba ndo tunataka labda ku escape, ni wakati mwingine hatuwezi kulipa hizo milioni 8. So unatafuta kwa namna. Kwa so tafuta nchi mbalimbali. Kuna nchi, kuna scholarship za Erasmus kwenye hiyo link. I have friends ambao wamepata. Kuna rafiki yangu kabisa, my best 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 friend, yuko sasa hivi Netherlands, alipata mwaka jana, na yeye tulihangaika naye vile vile. Aliombaga Sweden mara ya kwanza, tuliombaga mara ya kwanza mimi na yeye hakupata, akapata admission ya, akaja kuomba tena hakupata admission, akaja kupata na ni nyingine. So huyo unatakiwa ujue kwamba ku try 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 try, give it a try kwenye scholarship zingine. Kwa hiyo usiwe na nani. Kwa hiyo unatakiwa pia ujue lengo lako. Unataka scholarship kwa sababu huwezi kujilipia ada, go just any scholarship. Unapata exposure, una nini. Hata kama watakwambia wewe ukimaliza tu shule nyumbani kwenu wanakufungia na mabegi, nenda, kwa sababu hamna hela yako ambayo itakuwa inatumika. So yeah. So thank you everyone mlio join. Mimi ndo naendelea hapo sasa. Kuna watu walikuwa wameomba kujoin. Kuna mtu aliomba request ni yes. Sasa naweza nika go live kujoin. Karibu. Sijui kama bado upo. Jamani, mnauliza maswali. Mimi nakuaga sikumbuki natakiwa niseme nini. So mniulize maswali na ninawakaribisha sana. This phone nimechukua kwa ajili ya kuwa nasoma comment, lakini sasa kumbe challenge moja, akaunti yangu sijaiweka huko hiyo nyingine ili niweze kuona comments zenu. Karibuni kwa comments.
Looking beautiful. I love the hair. Thank you. Thank you so much. I love it too. Na kila mtu ameniambia, "Hey, umebadilisha nywele zinakupendeza." Na nafikiri nilikuwa nimezoea na zile nywele ile kuna rafiki yangu ananiambia, yes, rafiki yangu yule Mkenya, yule Faith ananiambia ile hairstyle kama mmeshaiona last video, ukiangalia kwenye profile yangu kuna ile video, ananiambia hiyo imeshakuwa kama ni trademark yako. So nimeamua na mimi nibadilike titi. Msini nanilu. Thank you so much. Thank you. Thank you kwa ushauri. Karibu anytime for you guys. Asanteni kwa kunisapoti pia. Let's grow our family. Yes, good question. Ameuliza Hatheka, sorry kama nitakuwa na pronounce jina yako vibaya. Scholarship za Sweden zinahitaji lazima mtu awe amefanya ile mitihani ya Kiingereza? Hapana, and that's the best thing na scholarship za Sweden jamani. Yaani katika kitu ambacho napendea, na hiyo ndio maana mimi naambiaga watu inaweza ikawa ni rahisi. Kwa Sweden hawahitajiki mtihani wa Kiingereza, hawahitaji. Yaani wewe ili mradi una nani Sweden, nafikiri na Erasmus, sijajua, or maybe probably some of the countries you will have to prove. Kwa Sweden hawahitajiki huo mtihani. Tanzania tuko exempted kwenye huo mtihani, tulishatolewa kabisa. Sisi ni waongea Kiingereza wazuri mno, kwa hata kama wengine tu watatusema sisi hatujui, sisi tunajua Kiingereza chetu as long as tumesoma kwa chuo kinatambulika. So kwa sababu hiyo tunakuwaga tuna naneleo, tunakuwaga tunajikuta tuko, mnanisikia? Nafikiri mnanisikia, si ndio? Kuna simu ilikuwa inaingia. So kwa sababu hiyo sisi hatutaki kuwa na mtihani wa Kiingereza, tunajoin tu kwa sababu chuo tunasoma kwa Kiingereza. So that the reason kwamba hatuwezi tukatakiwa kuprove mtihani wa Kiingereza. So kwa Sweden usiwaze hilo kabisa, labda kama unaenda Marekani au UK ndo wana hizo mambo. Uje nimwambie huyu mtu niko live. So yeah, haya kitu kingine, na ngoja niangalie maswali. Yes, tunajua Kiingereza my dear, yani sisi wenyewe wanaotutoaga ni wanatuogopa. Hizo nchi wanazotutoaga wanatuogopa, wanaonaga tu kwamba hawezi kutunaniliu, lakini sisi tunajua English. Yaani kama Sweden wenyewe wametuamini. Na nafikiri kwa sababu pia sio nafikiri, yani iko hivi kwa sababu unakuta kwa Sweden na wenyewe hawa, yani national language yao sio Kiingereza, ndo maana kwa sababu na wenyewe nani ni Kiswidi ndo lugha yao, hata mashuleni huko kuna naniliu. So kwa sababu hiyo wana nani wanajikuta inakuwa haina shida kabisa kukaa sisi kwa sababu hata akitupa masharti yeye anakijua Kiingereza na yeye mwenyewe yuko kama tu kwenye kundi kama la kwetu labda. Of course I know maybe they won't be told kwamba prove na nini na nini. So yes. Thank you guys for joining. Thank you Prochus for joining. Thank you Axel Tingman for joining. Thank you. Sasa hapa yani nikitoka hapa chap kwenye YouTube channel yako kuangalia list ya scholarship. Mungu anisaidie na mimi nipate. Yes, Mungu ni mwema kabisa. Haya mambo yanawezekana jamani. Haya mambo yanawezekana, isipokuwa tu ni wewe kuwa mtu una ujipange na usi give up na mtu asikwambie jamani, mtu asije jamani, scholarship hamnaga na niliu hazinaga sijui kusema oh, mimi sijui kuna mtu ambaye ana nini.
Kwamba labda mimi mpaka connection, mtu asikwambie mambo ya connection. Haya mambo yanawezekana na vitu vinafanyika na watu wanapata. Inategemea tu ni lini, wakati wako na uandishi wako. Mimi nasisitizaga kwenye uandishi. Mimi the people I know, watu wengi sana ambao nawajua, hamna mtu ambaye eti alikuwa na connection zaidi ya kuwa tuna labda kusaidiwa. Na hakikisha dokumenti zako zinapita kwa watu wengi ipasavyo, watu wengi wenye muda, maana kuna watu wengine hawana muda. Hivyo hakikisha zinapita kwa watu wengi wenye muda wa kusaidia kuziangalia, kwa sababu watu tunapokuwa tunasoma tunakuwa tunapitia, tunakuwa tuna perspective tofauti tofauti. Na kwenye YouTube channel yangu ukienda, nimetengeneza kabisa playlist za scholarship. One thing mimi nakuwaga ni kama hivi tunavyoongea, wakati nimeanza hii live nimeongea labda sikuwa na point kuanzia mwanzo, lakini katikati ya live kunakuwa kuna point, na ndo huko sasa mimi ndo hivyo YouTube zangu. Kama ukiweza ujipatie muda wako wa kwenda kusikiliza video, utapata point ziko katikati ya maelekezo, kwa sababu mimi nafanya hivi kusaidia watu. So hata wakati mwingine hata thumbnail wakati mwingine sitengenezi zile ambazo nataka watu wangu, nikikliki mtu ambaye anataka, iko hivi, mtu ambaye yuko kweli anataka hahitaji hata kukaa akaanza kufuatilia, labda aende atasikiliza video from the beginning to the end, atasikiliza. Kwa mimi that's what I do. Of course nita take it serious lakini ndo sasa hivi niko na mambo mengi mengi, na kwa sababu hiyo ndo maana niko naenda namna hiyo. So wapendwa katika Bwana, hiyo ndo tips yangu. Ukienda kule kuna playlist ya video za scholarship, lakini pia ukienda pale, ukienda tu click kwenye videos kwenye YouTube channel yangu, angalia video zisikilize kwa uzuri, na sio ya kwa hiyo iko hivyo. Sijajua kama nikishatoka simu imeingia, sijui mnanisikia. Kama mnanisikia mnaomba mcomment tafadhali. So, okay, asante kwa kudhani yes. In case nimeanza process, can I consult you mahali ambapo nahitaji ushauri? Yes, ukiwa umeanza process, mimi kitu ambacho huwaga na Faith, niko kazini, niko live. Si ndo ujoin Instagram huko shoga yangu, hebu njoo kwanza. Haki ya Mungu, hebu nimerudisha ulikeke. Ile ulikeke ya ulikeke tu ile ya maana na mimi na akaunti mbili nyingi au nyingi zaidi. Haya, karibu. So ukihitaji ushauri yes, na kabisa mimi niko, lakini kitu kikubwa nawaambiaga watu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kuanzia Monday to Friday, na ninakuwa nikiwa nafanya kazi na kuna ile kuchoka, kuna mambo mengine. Kitu pekee naambiaga watu mimi ni kuniomba call, alafu hakikisha tu unakuja na maswali sahihi. Naposema maswali sahihi, umeshasoma, una information za kutosha ili maswali. Na ninaposema swali sahihi sio kwamba uga naambia mtu labda yeye si watu hawana maswali sahihi ya kukusaidia wewe. Ukija na maswali ambayo yako very simple my dear, unapoteza muda. Kwa sababu gani? Mtu anakuja na kuuliza swali labda, alafu mimi nitapoteza kwa sababu mimi siwezi kujua au kuota ni wapi ambapo hakukuendei vizuri kwenye kuelewa swali, si ndio? Alafu nakuja na swali simple, labda kitu ambacho ukifungua tu, yani ukifungua tu kwenye zile link za scholarship, hicho kitu kimetajwa. Kwa hiyo mimi nitapoteza muda kukuelezea hapo, labda muda huo nimekupa muda, labda nimekuambia okay, tutakaa nusu saa, kwa sababu na mimi nikitoka kazini na natakiwa nijiandae na vitu vingine, tutakaa nusu saa. Tukishakaa nusu saa, wewe umeniuliza maswali, lakini ungekuja unaniuliza vitu vizuri, labda vipi nikitaka labda kunoa dokumenti zangu ni kitu gani ni insist. Hayo ndio maswali. Lakini kuna ile mtu anakuja anaanza kukuuliza vitu Vitu vingine ambavyo au wakati mwingine nishakiongelea labda yani sio mimi, umenielewa, lakini yani don't take this too person. Maana yangu mimi ni kwamba hamna namna ambayo utakuja na maswali ambayo yatakupotezea muda, hayakusaidii wewe. That's what I mean. So mimi kukupa consult sina shida kabisa, lakini rahisi mimi waga ni calls. Niombe call, tunapanga a date, mimi na wewe, labda nikitoka jioni moja, nikitoka kazini, tunaongea kwa WhatsApp, unaniuliza maswali yako yote. Nimefanya nikifanya hivyo kwa watu wengi, alafu kumaliza hapo, mimi mwenyewe sio mwanadamu niliyokamilika, enda pia kasome zaidi, nitakupa tips. Tutaanzia hapo kwa sababu waga ni mzuri mtu akikupa tips. Kwa hiyo mimi kuwa consulting watu nafanya kabisa, nafanya mno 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 zaidi, lakini rahisi ni call kwa sababu ni mzito kwenye text. Kazi ninayofanya ni nakuwa niko tu muda wote ninaangalia kompyuta, na nikigeuka tu kiongozi wangu anashangaa, nikishika simu muda mrefu atashangaa nakuja kukuangalia. So kwa sababu hiyo sasa ni rahisi mimi kukaa nikafanya call na mtu kuliko na nile after kazi. Baada ya kazi tunaongea vizuri, niulize vizuri maswali, njoo na maswali yako mazuri ya kukusaidia wewe. Yaani usije na maswali ya mimi kila kitu utaniuliza na, mimi nikuwa nafanya hizo na apply scholarship nilikuwa naziota na kitu kinibumbisha hapa sasa hivi ukiniuliza wewe lile swali ulijibuje najua. So utakacho swali ukiniuliza mimi naamini kwamba that's the place wewe ambayo na wewe ndio unakuwa na shida au ndo pale ambapo pamekuwa pagumu kwako. Nitaassume huko kwingine umeelewa, nitaassume namna ya kunoa scholar nani document the scholarship umeelewa. Kumbe wewe mwenzetu, kumbe haujajua tu ni maswali gani uniulize ya kukusaidia wewe. That's what I mean when nikisema maswali sahihi. Okay. Sasa yes, tuna nani, ngoja nisome, tunakusikia Lia. And Faith Maikia. Yes, Faith, ngoja ni wananiliu. Ni wa join. Hivi tunaweza tukajoin watu watatu. Video ina stuck. Sasa sijajua kama ni kwangu tu au nafikiri labda ni kwako au mtandao. Faith Marikia rafiki yangu huyu hapa sasa. Rafiki yangu, mbona hatukuoni?
Kwa giza.
Haki ya Mungu.
Hakuna stima huku kwetu.
Wewe hamna bwana, unatania. Hiyo sema tu labda nani huyu Jonathan amelala. Stima ikate Ulaya. In case nimeanza huyo mtu nimeshasoma hiyo comment yake, tunakusikia. Yes. Video ina stuck. Vipi sasa hivi, vipi kuhusu sasa hivi heart health?
Tunasikia sawa.
Nafikiri mnanisikia. Naomba hiyo link ya Full Funded. Nenda YouTube kaangalia Olikeke Swahili, alafu utakutana videos nimeweka hapo the scholarship. Nimeweka video nimeiita hiyo video inaitwa hivi. Hiyo video inaitwa hivi. Link moja niingie hapa YouTube. Si niko na simu nyingine. Sasa hivi mtanikoma. Ngoja niangalie YouTube hiyo video. Yes. Olikeke Swahili. Jamani, nini tena? Jamani, mnisupport, subscribe kwenye channel yangu. Haya, imeandikwa hizi. Imeandikwa hizi hapa website, hizi hapa scholarship website sahihi, legit kwenye mabano 2023. Hiyo ndo nanilio. Hizi hapa website legit hizo ndo hiyo imeandikwa hivyo hiyo video. So ukienda YouTube kwenye YouTube channel yangu, jamani, mkienda mwe mnisaidie kusubscribe. Nahitaji tu subscribe 1000 tu nianze kuwa naenda live YouTube, kwa sababu mimi Kuweka video ni kazi. Kwa hiyo mwende tu mkasubscribe. Kwani mimi mbona hamuendi? Sorry. Na ukitaka kama huwezi kupata YouTube channel yangu, nenda kwenye bio yangu ya Instagram, hapo kwa juu nimeweka links za YouTube. Kwa utaenda kupata. Na ukishaipata hiyo video, nenda moja kwa moja kwenye comments au kwenye description. Ndio nimeweka hizo link. Jamani, msubscribe please, msubscribe YouTube. YouTube ya Olikeke Swahili. Olikeke Swahili. Olikeke Swahili, yes. Kienda utakutana na videos kama hizi. That's my channel. Yeah. Nafikiri ndo ilikuwa hivyo tu. Kama hamna maswali, tutafanya live nyingine tena ili na mimi nikalale. So jamani, asanteni sana mlo join, asanteni mno, endeleeni kulike hii video, lakini pia please kama huja subscribe nenda ka yani haikukosti chochote, uwe tu mtu wa kwanza kupata video ninapoachia, lakini pia ni namna mojawapo ya kusaidia. Yani if you like or you love what I'm doing here, njia namna mojawapo ni kunisupport ya bure kabisa ni kusubscribe, maana nikija kuomba hela hapa hamwezi kunisaidia kwa hilo. So ni kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Nahitaji watu 1000 ili YouTube iweze kuniruhusu kwenda live, kwa sababu kuna kitu nilijichanganya. Niliposti video kwenye channel zote mbili za Kiswahili na nilitoa kwenye YouTube ya Kiingereza nikaiposti kwa Kiswahili, nikaziposti nikaposti, hapo ilikuwa video moja. Sasa baada ya hapo wakaniambia siwezi kwenda live mpaka nitakapofikisha 1000 subscribers. So nahitaji hiyo jamani. Yes, mtapata maswali kabisa, yaani na maswali muda wote tu mniulize anytime, niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kwa ajili yenu. Mungu awabariki, muwe na jioni njema. Amen.